Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumanne katika oktava ya Pasaka. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya 36 hadi 41. Na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 20 aya 11 hadi ya 18. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Yohane. Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi nje yake analia. Basi akilia hivi, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi. Akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo ulipolazwa mwili wake Yesu. Nao wakamwambia, "Mama, unalilia nini?" Akawaambia, "Kwa sababu wamemwondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka." Naye akiisha kusema hayo, akageuka nyuma, akamwona Yesu amesimama, asijue ya kuwa ni Yesu. Yesu akamwambia, "Mama, unalilia nini? Unamtafuta nani?" Naye huku akidhania ya kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, "Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamuondoa." Yesu akamwambia, "Mariamu." Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, "Raboni," yaani mwalimu wangu. Yesu akamwambia, "Usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Mariamu Magdalene akaenda akawapasha wanafunzi habari ya kwamba nimemwona Bwana na ya kwamba amemwambia hayo. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Ndugu zangu, karibuni katika tafakari. Tuongozwe na ujumbe usemao, Kristo mfufuka anakuita kwa jina lako. Unajibu nini? Leo ni Jumanne katika oktava ya Pasaka. Leo ni siku ya tatu toka Yesu amefufuka katika wafu, akiwa ni mzima, hafi tena, wala mauti haina nguvu tena kwake. Sio tu kwake, hata kwa wale wote ambao tunamwamini. Lakini leo pia ni siku ya tano ya novena ya huruma ya Mungu, ambapo Kristo leo anasema, leo niletee roho za ndugu waliojitenga na kanisa na wazamishe katika bahari kuu ya huruma yangu. Ni wote ambao wameshindwa kuelewa mafundisho ya kanisa na kutokana na hiyo wamekwazika na kuamua kuondoka na kuliacha kanisa. Tulianza siku ya Ijumaa Kuu novena ya huruma ya Mungu, ambapo Ijumaa Kuu alituambia tumpelekee watu wote kiujumla na tuwazamishe katika huruma yake kuu. Siku ya pili, Jumamosi Kuu, alituambia tuwapeleke watawa wote na mapadre katika kilindi cha huruma yake. Siku ya tatu alisema tuzipeleke roho za waaminifu na wachaji katika bahari kuu ya huruma yake. Siku ya nne alisema tumpelekee roho za wale wasiomwamini na wasiomjua bado, kama wapagani na wasioamini katika nguvu ya Mungu ya kuokoa. Siku ya tano ambayo ni leo anasema tumpelekee wale waliojitenga na kanisa. Siku ya sita ambayo ni kesho anataka tuwapeleke katika bahari kuu ya huruma yake wale wote walio wapole, wanyenyekevu wa moyo na watoto wadogo. Siku ya saba anataka tuwapeleke wale wanaoheshimu na kuitukuza huruma yake na wanaoamini katika ibada ya huruma ya Mungu. Siku ya nane anataka tuwapeleke wale wote waliofungwa bado toharani, ambao ni ndugu zetu wote waliotutangulia. Na siku ya tisa anawataka tuwapeleke wale wote waliokwisha kuingia katika hali ya uvuguvugu, hasa wa kiroho, kwamba wanafikiri wanamwamini Kristo lakini hawatendi yale ambayo Kristo anayataka. Wakati mwingine wako hai, wakati mwingine wamekufa, na huu ni uvuguvugu wa kiroho. Tukirudi katika masomo ya leo, tunaona Kristo mfufuka anamtokea Maria Magdalena nje ya kaburi na anamwambia usinishike. Kwa nini Maria anataka kumshika? Kwa sababu Maria alifikiri Yesu ni mzimu, kwa hiyo angeenda kushika na angekuwa anagusa hewa. Lakini Kristo anamwambia mimi ndiye, niko hai, nenda kawape habari hii ndugu zangu ya kwamba nimefufuka na niko hai, na naenda kwa Baba yangu ambaye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu. Lakini kabla ya kupewa utume ule, Maria Magdalena aliitwa na Yesu kwa jina Mariamu, naye anaitika Raboni, ambaye tunaambiwa maana yake ni mwalimu wangu. Rabi ni mwalimu na Raboni ni mwalimu wangu. Ndugu zangu, mimi napenda leo tutafakari hii sehemu hii ya kuitwa kwa Mariamu kwa jina, na yeye anaitika. Tunafahamu katika kitabu hiki cha Injili ya Yohana sura ya 10 aya 3, ambayo tutasoma pia Dominika ya Mchungaji Mwema, anasema walio wangu nawajua nao wanijua, na mchungaji mwema anawajua kondoo wake na anawaita kwa majina. Ndicho kilichotokea hapa leo katika kuitwa kwa Mariamu Magdalena. Tafakari ambayo tubaki nayo leo ni kwamba mimi na wewe tumeitwa. Pengine tumeitwa katika wito wa kazi, pengine katika kuwa wakulima, au katika ufundi wa vitu mbalimbali, au katika uuguzi kuwa madaktari, au katika ualimu kuwa walimu wa watoto, wa vijana, wa watu wazima, mashuleni, mavioni na popote pale. Je, tuliitika au bado hatujatambua? Lakini pia pengine mimi na wewe tumeitwa katika hali ya maisha, ama ni katika wito wa ndoa, kujitoa kwa ajili ya mwingine, kumpokea yule ambaye Mwenyezi Mungu anataka kufanya naye maisha, kujitoa kwa ajili ya furaha zake na kumsaidia katika magumu yake, kumpenda katika hali zake zote, anapokuwa anaweza na anapokuwa ni dhaifu. Ama pengine tumeitwa katika hali ya maisha kwa wito wa utawa, wale ambao wanaitwa kutoka na kuziacha familia zao na ndugu zao na kwenda kuishi na jumuiya nyingine kwa ajili ya utume na kwa ajili ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kuhubiri habari njema. Ama pengine tumeitwa kuwa mapadre. Padre ni yule ambaye anaitwa kutoka kwa watu, anafunzwa na baadaye anatumwa kwenda kwa watu, kugawa sakramenti za kanisa kwa ajili ya wokovu wa watu, kutakatifuza watu, lakini pia kuwatakatifuza wengine na kujitakatifuza yeye na wote kwa pamoja kufika mbinguni. Lakini wapo wengine wachache, wao huwa wanaitwa wito wa maisha. Yeye haingii katika wito wa ndoa au wito wa upadre au wa utawa, bali yeye anakuwa na wito maalum, labda anabaki maisha yake anatolea kuwauguza wazazi wake ama kumuuguza mtu yoyote katika hospitali fulani, ama utume wake ni kwa ajili ya kutunza kituo labda cha watoto yatima maisha yote na kadhalika. Hiyo ni kwa kifupi kuhusiana na miito. Mimi na wewe tumeitwa. Je, umeisikia sauti ya Mungu alipokuita? Mathalani katika kazi. Kama kweli umeitwa katika kazi, kuwa mwalimu, kuwa daktari, muuguzi, nesi, kuwa fundi umeme, fundi mitambo na kadhalika. Je, unajitoa kikamilifu ama unaogopa kuumia na kuteseka? Unauhurumia mwili wakati ambapo unapaswa ufanye jambo fulani, mwalimu uelekeze wengine, lakini unasema mtajisomea wenyewe. Au ni kuwa fundi, unaenda kufanya vitu kwa utundu utundu, ukitegemea kitaharibika kesho, utaitwa tena ili ufanye. Na hiyo ni kuaibia watu kwamba chombo hiki kina shida na kadhalika. Ama pengine tumeitwa katika hali ya maisha, kama katika mito ambavyo tumeona wito wa ndoa, wito wa upadre na wito wa utawa. Je, tunabaki waaminifu katika mito yetu kwa yule Mungu ambaye anatuita tutumikie maisha haya, au tunakwepa misalaba, ama tumepunguza, ama tumekata misalaba, ama hatuitaki kabisa tena hii misalaba? Ndugu zangu, tubebe misalaba ya mito tulioitwa na kuipokea. Hasara ya kutokuitika ama kutokuitika vema katika mito yetu hii, kwanza tunakosa baraka na neema za Mwenyezi Mungu kwa sababu tunashindwa kuwahudumia wengine vema vile ambavyo Mungu anataka. Lakini pia tunakosa furaha na amani kwa sababu dhamiri zetu ndani zinakuwa zinaumia kwamba sijatimiza wajibu wangu vile inavyopaswa, sijaishi ukamilifu vizuri, sijaishi uaminifu vizuri kwa Mwenyezi Mungu. Na hiyo daima hatutapata furaha, na tuwezi tukapata furaha kama tuko nje ya Mwenyezi Mungu. Furaha ya kweli ipo katika Mungu na kutimiza na kufanya mapenzi yake. Na ndio maana pengine huzuni na mifadhaiko tulionayo ni tunda la kukosa uaminifu wetu kwa Mwenyezi Mungu. Lakini hatari ya yote, tutakosa mbingu na tutapata moto wa milele. Nani asiyependa mbingu? Nani asiyetaka kwenda mbinguni? Kushiriki furaha hii ambayo watakatifu tunaambiwa wanayo na wanamuona Mungu maisha yote. Ndugu zangu, kaa na kutafakari. Je, Mungu alipokuita umeitika? Fanya sala. Somo la kwanza tunaambiwa Petro anaambia, wanamwambia sasa tufanyeje? Anaambia tubuni, batizweni, na siku hiyo anabatizwa watu 3,000.
Pengine Mungu anataka uanzishe vituo vya watoto yatima, ama elimu kwa vijana, ama na waraibu mbalimbali, ama kufanya namna fulani ya malezi ya pekee kwa ajili ya watu wazima, ama kuishi maisha ya sala na kutokana na sala zako atakomboa wengine. Mimi sijue Mungu anakutaka kwa ajili ya nini. Mwaliko ambao tunapewa leo katika Injili ya leo, tuitike Mungu anapotuita, na yeye atatuelekeza nini tufanye. Ndugu mpendwa, nikutie moyo na tutiane moyo pale ambapo Mwenyezi Mungu ametuita lakini tumeshindwa kuitika kiaminifu, bado anatupa wakati, bado anatupa nafasi. Tumrudie, tuombe toba, naye atatuhurumia, kwa maana huruma yake haina mipaka, kama ambavyo tunaendelea na novena yetu ya huruma ya Mungu. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Festus Maiga, frateri wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu, kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina.
Bwana Yesu Kristo ni njia ya wokovu wetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea.